Bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB imetoa shilingi bilioni 3.1 kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wa pili wa vyuo vikuu. Pesa hizo zimetolewa baada ya wanafunzi wa vyuo vikuu kuandamana hadi katika makao makuu ya bodi hiyo. HELB ikisema pesa hizo zilichelewa kwa sababu mahakama iliharamisha mfumo mpya wa ufadhili wa wanafunzi. HELB imesema kuwa itaendelea kutumia mfumo wa awali hadi suala hilo litakapotatuliwa.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi walifunga barabara ya University Way na kisha kuvamia makao makuu ya bodi ya mikopo kwa wanafunzi HELB katika jumba la Anniversary Towers hapa jijini Nairobi. Wanafunzi hao walikuwa wakilalamikia kucheleweshwa kwa mikopo kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wa pili. Baada ya kusalia nje ya jumba hilo, hatimaye polisi walilazimika kuwaruhusu baadhi ya viongozi wa wanafunzi kuingia ndani.
And for a long time we've been telling the government to release our HELB funds, but they've been taking us through circles. So today we are going to that HELB office and demand for our money in cash. We all have brown envelopes. We're going to make straight queues and they'll give us cash.
Wanafunzi kutoka vyuo vingine pia wakiandamana kuonyesha hasira zao.
Pesa yote imeenda.
HELB ikisema kuwa kuharamishwa kwa mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu ndio sababu ya kucheleweshwa kwa mikopo.
The delay was that there was a court case and the judge ruled and prohibited any action on the implementation of the new funding model.
Bodi hiyo ikisema imeamua kutoa ufadhili kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wa pili kwa kutumia mfumo wa zamani.
And we have decided to pay the students under the old funding model.
HELB imetoa shilingi bilioni 3.1. Hata hivyo, wanafunzi 180,000 bado wanasubiri mikopo.
By this morning, I think about 3.7 billion was pushed to the accounts. So I believe by the end of the day today, they'll have received the money.
Hayo yakiarifiwa, jopo maalum la kutathmini mapungufu ya mfumo mpya wa ufadhili wa wanafunzi limependekeza msasa wa vigezo ambavyo vimekuwa vikitumika. Wakati huo huo, mitihani ya wanafunzi katika chuo kikuu cha kiufundi cha TUK imefutiliwa mbali baada ya wahadhiri na wafanyikazi kugoma wakilalamikia kukosa kulipwa mishahara.
It is a matter of life and life after death.
Wanafunzi wameagizwa kuondoka chuoni mara moja.
For how long are staff members in this university going to suffer?
Ukurasa huu ni ishara ya siku ya mwisho ambapo wanafunzi wa TUK waliweza kupata masomo, chuo hiki sasa kikiwa kimeingia kwenye orodha ya vyuo vikuu vya umma ambavyo vinapitia changamoto ya kifedha na kuhatarisha hatma ya maelfu ya wanafunzi. Willy Lusige, runinga ya Citizen katika chuo kikuu cha TUK.